To do something. And we go to the match. Not enough the time. The first three matches now, again is
Namungo.
Namungo, after Yanga, yeah?
Yes.
This match is more important for us. Why? Because this moment, they don't know what I want, but I saw they have a good quality, our players. But the system is very weak. The tactical system, defensive way, okay, the position. But we cannot change this very fast, no. And then this moment, these three matches, very important. The players give more. Because after this, they play more easy. But this moment is very difficult. But I will talk to them to use what they have, to thinking the smart way, and give you power in your heart to give us more points than this first five matches. Okay?
Swali la mwisho.
To do something. And we go to the match. Not enough the time. The first three matches now, again is
Namungo.
Namungo, after Yanga, yeah?
Yes.
This match is more important for us. Why? Because this moment, they don't know what I want, but I saw they have a good quality, our players. But the system is very weak. The tactical system, defensive way, okay, the position. But we cannot change this very fast, no. And then this moment, these three matches, very important. The players give more. Because after this, they play more easy. But this moment is very difficult. But I will talk to them to use what they have, to thinking the smart way, and give you power in your heart to give us more points than this first five matches. Okay?
Swali la mwisho. Nadhani niwaeleze tu jambo vizuri, eh? Watu mnashindwa kuelewa. Hivi narudi kwako. Hivi wewe mwajiri wako akikwambia hebu kaa hapa tu tujaribu kufanya tathmini, amekuingilia? Yaani mnakutana kwamba jamani, hebu njoni management tufanye tathmini ya shughuli yetu tuliokuwa labda kwenye kuzima mwenge, tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Atakuwa amekuingilia? Nataka niwaeleze leo kwa uwazi kabisa, pamoja na wewe uliyeuliza mwanzo. Hakuna kocha aliyeingiliwa hapa. Mimi ni board member na mimi ni makamu wa rais na nilikuwepo hatua kwa hatua. Hakuna. Yaani mtu unaitwa na mwajiri wako, tufanye tathmini basi. Tufanye tathmini, hivi jana tulikosea wapi? Tumefanikiwa wapi? Then mtu anasema imetosha, mimi sijawahi kwa mfano mimi niko kwenye mpira muda mrefu, si ndivyo? Nianze kusema mimi jambo hili kwa muda wote huu sijawahi kukutana nalo, hebu ngoja niondoke. Hivi unajua watu wanafikiria yale yaliyosemwa kwa upande mmoja, na nyinyi waandishi wa habari hamjataka kubalance story. Niwaambie sisi tulichokifanya, nataka tu kuwaeleza kwa uwazi na mimi sipendi kona kona. Tulichokifanya ni kukaa kikao. Hatukutaka kulieleza hili jambo baada ya kuonekana huyu anasema hili, huyu anasema hili. Tulichofanya kama hivi, hawa waliokaa hapa na nyinyi tunaambizana, jamani, tufanye tathmini. Hivi mechi ya jana tulikosea wapi? Tumefanya nini? Hivi kwa nini sisi kama management mbona tunamuona mchezaji mmoja hivi yuko nje tu muda mrefu, tatizo lake nini? Daktari atasema huyu anaumwa, hakupangwa, huyu hivi, na wala hatuingilii. Hatujasema please come in, hatujasema. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye uongozi wenye utaratibu. Kocha kama hivi wanapewa kila kitu, lakini hivi wewe mwajiri ukimuuliza mfanyakazi wako kama hivi, wewe si umekuja hapa, wewe si ni mwajiriwa? Ukirudi huko ukiitwa na tajiri yako hapa, hebu tueleze kilichokuwa kinafanyika kule Piko, kakuingilia?
Nakuuliza tu kawaida tena, polite language. Jamani, hebu tuwaelezeni. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wanahabari.
Samani hapo umezungumzia kwamba kuna mchezaji ambaye mlioji, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana. Ni mchezaji gani?
Nisikilize vizuri. Nimetoa mfano. Sijasema kwamba tulihoji. Nimetoa mfano kwamba kwa mfano watu wawili watatu huwaoni, si ndivyo? Na wewe ni kama mimi sikai kambini. Hivi nikiuliza wale watu wawili tunalipa sisi, kwa sababu usipolipwa utakuja kwangu utauliza vipi mshahara wangu. Kwa hiyo sisi tunataka taarifa labda kwamba hawa hawaonekani kambini au hatuwaoni kucheza, tatizo liko wapi? Si utanieleza kutokana na ripoti ya daktari, huyu ni mgonjwa, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kwa hiyo nataka tu tumalizie hapo kwamba sisi hatumuingilii kocha, na hata kocha huyu hatutamuingilia, na hatujawahi kumuingilia kocha. Tunachokifanya ni jambo la kawaida. Ngoja niwape challenge. Hivi kule kwenye magrupu yenu mfano ya klabu mbalimbali, mbona wanachama na wapenzi tu wa kawaida wanahoji kule, kwa nini huyu, kwa nini huyu aondoke atupishe? Kwa hiyo wanachama wao wana haki ya kuhoji hoji huko, ila management yetu imefungwa. Si haki. Hilo limeisha. Jingine.
Umewafurahisha kweli hapo mzee Kadutu.